Nimekuja hapa leo kwa sababu nimetumwa. Nimekuja kurepresent presidential candidate mwingine ambaye yuko kwa opposition, anaitwa Fred Ogongo Matiang'i. Matiang'i ni rafiki wa dhati wa huyu mzee, huyu kijana wetu Mheshimiwa Natembeya. Na wacha niwaambie hivi, sisi kule Kisii tumesema hivi, kama Waluhya mnasema ni Natembeya mnataka, alafu mkuje mtuulize, tutakubali. Wacha niwaambie sababu tutakubali ni gani. Nilienda nyumbani kumwona mamangu kabla sijakuja Kitale leo asubuhi, ako miaka 84. Nikamuuliza, "Mami, I'm going to Kitale, what do you want me to say?" Alisema hivi, "Genda okwaneri Natembeya omotebie Nyasaye amorende arende chishaitani chionsi pi amake sure ng'a chishaitani chiamotigire." Namotebi, "Mami, can I interpret that in English?" Akaniambia, "Yes, tell them that Natembeya man is very strong. If I was a young girl, I would talk to him." You see, Your Excellency, that's my mother. Number two, the second message my mother gave me is for the Luhya nation. We are nine brothers. Number one alikuwa anaitwa Mugikuyu. Number two alikuwa anaitwa Muluhya. Number three alikuwa anaitwa Mumeru. Number four alikuwa Mkisii. Number five alikuwa Mkamba. Actually, Mkamba is number four, Mkisii number five. Number six ilikuwa nani? Mwembu. Number seven alikuwa nani? Number eight Mijikenda. Number nine alikuwa Mkuria. Hao ndio vijana ngapi? Tisa, ambao wazaliwa kwa desturi yetu wa Kisii. Ndio mkiangalia hapa Tanzania mnaona Wakisii wako hapa, hawaendi mahali kwa sababu nyinyi ni wao. Mama yangu aliniambia hivi, tena nitasema kwa Kiluhya alafu tena nikutafsirie. Yeno nteberi Natembeya Omoluhya gari number 4. Omoikoyo ogambire limo. Oererie omosigisi. Omosigisi ogambire oererie omoikoyo onde. Omoikoyo ogambire ria gatato oire oyo kane. Bono ine omomura number 4 n'omoruya. Inki omoruya akogenda onywomera abakungu babere every time? Wacha nitafsiri. Mama aliniambia hivi, jamii ya Mulembe, mna watu wa kupiga kura, mna namba za kupiga kura. Ni sababu gani kila wakati kura zikifika mnataka kuenda kuoa, mnakuwa wanaume wawili, mnapata ni Weta na Musalia, si ndio? Sasa tumeeleza nyinyi hivi, tupatie huyu. Nasikia mnasema pengine mnaogopa ati oh, Onyonka, sijui kama nyinyi mtakubaliana na Natembeya kuwe president. Kwani nini hana? Si ana sura? Si yeye ana kifua? Si anaongea mzuri? Si amesema tawe? Kwani nini tena ingine mna? Tumeelewana? So ile jambo tunasema we in the opposition are going to die together or we will hang separately. Hiyo ndio message Mheshimiwa Matiang'i ameniambia. Tunaheshimu Mheshimiwa Natembeya, tunaheshimu Mheshimiwa Kalonzo, tunaheshimu Riggy G, tunaheshimu Martha Karua na tunaheshimu hata Matiang'i wetu. Na tumesema kwa hawa vigogo ambao wako tano ama sita, wote tutakaa pamoja, tutaangalia numbers, tutaangalia kila kitu, alafu tumalizie kusema this is the candidate we want, this will be the running mate, this will be the attorney general. Hizo vitu zote tutazungumza. Last point, Mheshimiwa Natembeya, mimi wakati ulikuwa governor, I didn't take you very serious.
Why? Because you are so administrative. I feared government. Sir, let me tell you what you've done to people like me. Mtu kama mimi, kwa wale hamjui, nimekaa bunge miaka 23 bila kuondoka. Nimeona vile Kenya hii inaendelea na Kibaki, naona hizi mabarabara zinafanywa. Nimeona Kenya hii vile mashamba ya ADC inaibiwa hapa Trans Nzoia na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Nimeona vile Mheshimiwa Ruto anaiba mashamba yako wapi? Yako kule Kuria, ambako ni kule Umasaini. We are saying, Mr. President, we don't hate you. What we are saying, can you stop stealing public land? Can you stop refusing free education for our people? Can you make sure SHA works? Your Indian friends are the ones who are stealing SHA money. Mr. President, you used to be a good man. What happened to you? Nini ilikuya huyu jamaa? Ndio nasema wale wote mnakubaliana na mimi, mnaniambia ni one term, nionyeshe. Harambee! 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 Nimalizie hivi, Wasu Akamia. Huyu jamaa nilimjua wakati alikuwa county councilor. Wakati huo babangu Kisii alikuwa chairman ya county council ya Kisii, alikuwa chairman ya KANU Kisii. Ndio nikamkuta huyu. I want to tell you this. The young man may be young na anaweza kuwa kama mimi na shida zangu kidogo hapa na pale. Tafadhali nauliza, mfikirie sana. Kura zitakuja 2027 na ningependa ku give him the support na wanawauliza kwa heshima, kwa sababu he is very talented. He has survived two administration, alikuwa na heba na sasa ako na huyu mzee, kuna kitu ambayo anaelewa. Umekubali kuwa mtasaidia yeye? Nionyeshe hivi, nionyeshe vile mtasaidia. Basi sasa Waswa, kwa Kikisii tunasema hivi, mimi ndio musiki wako. Wakikubali kukupatia kura, usiwe na maringo, utembee polepole. Asante. Mungu akubariki. So Your Excellency, finish by saying thank you for welcoming me. It's a pleasure to be here always with you. And I want to say this. Huyu mzee ndiye wa kwanza, ingawa tulikuwa tunasema watu wakadhani sisi tulikuwa hatusikii. Thank you for raising issues about the wealth of the people of Western Kenya. Nzoia Sugar imeenda, Mumias Sugar imeenda. Mumias Sugar has 210,000 acres of land. That is the money that leaders who are in UDA are sharing amongst themselves, Your Excellency. In case you become president, can you please bring all this land back to your people? With those many remarks, I welcome you to come and give a few remarks. Thank you so much.
Uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Washington Mwangi.